Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari za leo mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ni matumaini yangu kwamba huu safi kabisa kiafya na unaendelea kupambana na majukumu yako kama ilivyo ada. Ninayo furaha kubwa kabisa kukuambia karibu sana ndugu yangu katika kile ambacho kimechapishwa kwenye magazeti yetu ya Tanzania leo, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 13 mwezi ni wa pili 2019, na ninazo kurasa za mwanzo na za mwisho za magazeti yetu ya Tanzania. Pasipo kupoteza wakati, moja kwa moja tutaanza na gazeti hili la Mwananchi. Kwenye ukurasa wake wa mwanzo linaandika mshahara wa Lissu wamfanya spika ajiulize maswali manne, Simba yamkalisha Mwarabu kwa Mchina. Habari kwa kina ukurasa 36 wa gazeti hili la Mwananchi. Jukwaa la fikra, kilimo chanyoshewa kidole kwa kuharibu misitu. Kesi ushahidi wa marehemu kutumika kesi ya Kitilia. Habari kwa kina ukurasa wa pili. Alafu lipo jambo wa wenye viti kamati za bunge kuachia ngazi kimya kimya. Watu watatu wapanda kortini wakishtakiwa kwa mauaji ya watoto Njombe. CCM wakana kufanya mikutano ya hadhara. Wadau wataka katazo liondolewe. Mtanzania wa Boeing ashinda tuzo ya umahiri Marekani. Alafu gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Simba ya mtuliza Mwarabu. Gazeti la Jiji linaandika mbinu mpya utengenezaji dawa za kulevya yabainika. Dawa ya NPS yatumika kukwepa wasiojulikana zaingizwa nchini, mamlaka yaanza kuzisaka. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Kesi ya kamishna TRA kuhamishiwa mahakama ya mafisadi. Ugonjwa wa ajabu wa mtesa mwanamke kwa miaka 13. Wawekezaji kutoka China waleta neema Tanzania. Haya, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Simba waitumia salamu Yanga waichapa Al Ahly 1-0. Kikosi cha tennis kuelekea Kenya, alafu Yanga wawawinda Simba mafichoni. Gazeti Fahari Yetu linaandika Mbarawa azitaka mamlaka za maji kufanya kazi kwa uadilifu. Habari kwa kina ukurasa wa 10 gazeti hili. Zitto Lissu mlemavu hafai kugombea urais, aendesha ushawishi kurudi Chadema, kuungwa mkono urais 2020, andaa mikakati mizito ya kufifisha umaarufu wa Tundu Lissu. Watuhumiwa mauaji ya watoto Njombe wafikishwa mahakamani. Habari picha hapa anaonekana Tundu Lissu pamoja na huyu Zitto Zuberi Kabwe akiwa anatokea chama cha ACT Wazalendo na Lissu akitokea Chadema. Alafu gazeti Jamvi la Habari naandika this is Simba, Mwarabu hoi taifa, Meddie Kagere MK47 MK apeleka kilio Cairo. Pasco Wawa amweka kibindoni striker wa bilioni 10. Okwizana Kolibali Chama Boko wanogesha ushindi taifa. Hizi ni salamu kwa Yanga kuelekea mechi ya watani wa jadi Februari 16. Alafu waziri mkuu atoa mustasari mkutano wa AU, azungumzia namna sifa namna taifa lilivyosifiwa kwa kupambana na rushwa. Mbeya yapokea asilimia 99 ya dawa za kutoka MSD. RC Chalamila. Serikali yatoa bilioni 6.5 kwa vituo vya afya 14 na bilioni 4.5 hospitali ya wilaya 3. Ndalichako amsimamisha mkuu wa chuo cha ualimu Ilongo. Haya, gazeti hili kurasa wa mwisho linaandika this is Simba ya mtundika Al Ahly 1-0 taifa, yafufua matumaini ya kwenda robo fainali. Meddie Kagere atuma salamu AS Vita.
Ole Gunnar afananishwa nadhani na Sir Ferguson. Beki wa Coastal Adeyun Saleh anaendelea vizuri. Gazeti Majira linaandika watuhumiwa mauaji Njombe mahakamani, wadaiwa kuua watoto watatu wa familia moja, ulinzi waimarishwa kona zote, polisi wasema wengine wataburuzwa kortini hivi karibuni. Hapi awapa kibarua waganga wa kienyeji. Waziri Ndalichako aagiza vigogo watatu watumbuliwe. Kesi ya vigogo NIDA yaingia hatua nyingine. Serikali yasitisha vibali vya uingizaji sukari nje. Mashahidi 54, vielelezo 218 kutumika kesi ya Kitilia. Alafu gazeti Fikra ya Kinifu Mtanzania Fikra Kinifu linaandika Simba ya nusa robo fainali, mauaji watoto ya hamia Simiyu, miili mitatu ya okotwa ikiwa imenyofolewa, viungo RC ya kesha na wananchi kutafuta suluhu, watuhumiwa Njombe wafikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali. Alafu Jaji Werema Mkolo kutoa ushahidi kesi ya Kitilia, vibali vya uigizaji sukari kutolewa tena kwa viwanda. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linasema kwisha habari yao. Alafu gazeti Tanzania Daima linaandika Lissu agoma kubaki Ulaya, asema anajukumu zito la kufanya kwa Watanzania. Maalim Seif sitoacha siasa, sakata la uuzwaji korosho ni shida, hawaamini Mwarabu afa kwa Mchina kweupe, rais wangu okay. Alafu inaandika vigogo waongezeka maabusu, ndugu wa Mwaimu wa ngua kilio Kisutu. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika hawaamini Mwarabu afa kwa Mchina kweupe, Yanga yafuata ubani wa Simba Moro. Sasa nitaangalia gazeti lingine hapa la kimichezo na burudani, pasi na shaka tutaanza na Dimba. Dimba linaandika kimya, Waarabu wachezeshwa singeli taifa, wachapwa 1-0 Kagere apeleka kilio Misri. Mabingwa Ulaya leo, paundi milioni 175 kumng'oa Mo Salah Liverpool. Tizi la Yanga Moro ni kama vita, Zahera hataki lolote zaidi ya kifo cha Simba. Samatta sasa apeleka mabao Jamhuri ya Cheki. Gazeti hili bwana, ukurasa wa mwisho linaandika sukuma ndani, Real Madrid kuanza kupiga hesabu za ubingwa UEFA leo. Spurs Dortmund ukizubaa tu imekula kwako. Marcelo nilijua Ronaldo atarudi Man United. Bwana, ni hayo tu ndugu yangu katika sehemu magazetini leo kupitia Gilly Bonny Online TV. Asante kwamba umefuatilia. Unachotaka kukifanya, tafadhali subscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike na vile vile kucomment. Alafu kuna ile kengele ya notification na iomba basi na kuomba basi ndugu yangu ibofye ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku. Mimi naitwa Gilbert Boniface, nikutakie wakati mwema na barikiwa sana ndugu yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.